Kinga anasema Katumbi anataka kuleta kanisa kuteka kanisa Katoliki, hilo liko wazi. Niendelee.
Nakupa sekunde 30 kama una chochote cha ziada.
Jambo jingine ni tamko la Rais Macky Sall wa Senegal kutojionyesha kuwa mgombea katika uchaguzi ujao, pia linasababisha hisia kadhaa kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye Twitter ambapo nilijikita. Baadhi ya watu wanadhani ni uamuzi mzuri na viongozi wengine wa Afrika wanapaswa kuchukulia kama mfano, huku wengine wakidhani ni kwa kubwana na katiba. Na nisome maoni kadhaa. Huyu ni Poli Dofala anasema sio uamuzi wake, ni sheria unayohitaji. Mwingine ni Robert Ito anasema uamuzi mzuri na hili liwe mfano kwa viongozi wengine wa Afrika.
Nikushukuru Ruthi na nikutakie mchana mwema.
Nimemaliza. Asante kwako pia.
Ya moto, ya moto, ya moto, ya moto, ya moto, ya moto. Sishangai.
Msikilizaji, kwenye ukurasa wa Instagram hapa DW Bonn, Sokoro Magoka anasema apewe pongezi rais wa Senegal kwa kuheshimu katiba ya nchi. Jason Mwalongo wa Igagula, Njombe, Tanzania anasema mapigano ya Israeli na wanamgambo wa Kipalestina nini hatma yake? Masanja Kuyanja Mwamba Kuhenga huyu akiwa Tanzania anasema juhudi zaidi ziongezwe kumaliza mzozo wa Sudan. Mwalimu Kennedy Mpemba mkazi wa Kagongwa manispaa ya Kahama Tanzania anasema hongera sana rais wa Senegal kwa kuheshimu katiba ya nchi yako. Doto Nyerere tokea Kariwa huko Tanzania anasema Urusi na Ukraine mtapigana mpaka lini? Acheni vita. Ali Mrangi Gigiri Mresa huyu mdau asiyechuja akijiita hivyo akiwa Dar es Salaam anasema huko nchini Sudan kinachoendelea ni hofu kubwa tu inayoathiri haki. Nelus Daniel anasema yupo Bukoba huyu Tanzania, anawapata kwa uzuri DW. Mungu awabariki sana hapo Ujerumani. Yani tangu nizaliwe nimekuwa nikisikia machafuko huko Israel, kati ya Israel na Wapalestina mpaka sasa hawajawahi kumaliza. Mungu awasaidie wananchi wako wa mji wa Ramallah. Ni maneno ya Nerius Daniel. Gitigani Ibrahimu wa mjini Kati Arusha anasema pongezi nyingi kwake rais wa Senegal Macky Sall kwa kutangaza kutowania muhula wa tatu katika uchaguzi wa mwakani. Hali ndio hilo ndio jambo la kiungwana kwa wapenda demokrasia kote ulimwenguni. Asante sana DW Kiswahili. Adon Kasiano wa Muleba anasema rafiki yangu mwanasiasa anapenda mbili. Leo hii tumeona upande mmoja, subiri upande mwingine. Mwanasiasa akisema ana pande mbili. Nikitupa jicho hapa naona Eliud Wankandi Sumbawanga, Tanzania anasema Ukraine na Urusi, je, lini mapigano yenu yatamalizika? Nikitupa jicho kwenye ukurasa wa Facebook, Shirima Shirima yuko kashindana huyu anasema silaha ndio mwisho wa dunia, kushindana kwa silaha ndio mwisho wa dunia. Pascaline Lucas Chambi wa Mondo, Kahama, Shinyanga, Tanzania anasema huko Senegal tunataka amani tawale na kisiasa na uhuru wa raia nchini humo pia utawale. Sylvester Francisco Baba Felicia huyu mkazi wa Kakoma Muleba, Tanzania anasema Urusi na Ukraine ni vyema mkae chini, malize tofauti zenu, okoeni maisha ya raia wanaokufa bila ya hatia. Msikilizaji, tuvute pumzi na kipande hiki cha muziki. Mambo mazuri yanakuja hapa DW Bonn.
Maiweza ni kushindwe.
Baby wape nuno la buku, tabasamu wape la jero, ale wape nuno la buku, tabasamu wape la jero.